Cha Warumi. Fungua Warumi 8, twende pamoja. Mstari wa 8. Warumi 8 mstari wa kwanza, nami nitasoma kwa jina la Yesu. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Mstari wa 5. Kwa maana wale waifuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wa ufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kitabu cha Warumi ambao ni waraka ambao Paulo aliwaandikia Warumi, lakini sihitaji kusema kwamba ni Warumi tu waliandikiwa waraka huu. Ninachosema mchana wa leo, hata sisi, hata mimi, waraka huu unatuhusu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kidogo kwa ualimu. Nitaanzia mstari wangu wa kwanza. Mchungaji alisema muda bado upo, basi tutaenda taratibu. Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Nikukumbushe mchana wa leo, kama umeokolewa na umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna hukumu. Haleluya. Hakuna hatia. Hakuna fadhaa zozote zitakazokutesa maisha yako, sababu umeokolewa na Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna adhabu ya hukumu juu yako wewe, kwa sababu upo ndani ya Kristo. Lakini kama haupo ndani ya Kristo, hukumu hii juu yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kama haupo ndani ya Kristo, umehukumiwa. Hukumu hii juu yako na sheria hii juu yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa, niwaambieni kitu kimoja. Makanisa mengi yamekuwa kichaka. Watu wanajificha makanisani. Na hata hapa JCC hatuko salama. Ajidhaniaye amesimama, angalia asianguke. Haleluya. Hatuko salama isipokuwa roho yako na Mungu wako atakuwakilisha yeye kama upo salama. Lakini ninasema hatuko salama. Maisha yako unayajua na Mungu anakuona. Kama upo chini ya dhambi, hukumu inakuhusu.
Na kama Kristo Yesu haujamruhusu kutawala maisha yako sawa sawa, upo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Upo chini ya sheria, tena chini ya sheria iliyo kali, sio ile ya Musa aliyotembea nayo, sheria ya shetani mwenyewe aliyosimama nayo. Maanake yeye anachotaka ni kuangamiza na kuua kabisa, hakupi nafasi ya kutubu. Paulo akasema, ikiwa tuko chini ya sheria tutende dhambi? Haiwezekani kutenda dhambi, kwa sababu tutakuja tutatubu kisirisiri, mchungaji hajajua. Wengine wanaenda kwa maparoko zao wanatubu. Shetani atakuhukumu yeye mwenyewe na atakupiga kweli kweli, sikutani, atakupiga. Akikupiga na ukimwi utasema nitakula dawa. Anajua magonjwa yake atakayokuchapa nayo. Utanyoka mgonjwa wa ukimwi ana afadhali. Bwana Yesu atusaidie. Ataachilia mateso ndani yako kwa sababu unakemea pepo, unaharibu kazi za shetani, unaharibu ufalme wake, alafu unakwenda kucheza na dhambi. Unategemea kufanyie nini? Hawezi kukubakiza. Mtu mmoja mtumishi tulikuwa naye hapa hapa JCC, pepo sikio likamwambia, tunakusubiri ukiteleza kidogo utatambua. Ukiteleza kidogo utatambua. Ukiteleza kidogo utatambua shetani alipo. Tuendelee mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Roho wa Yesu Kristo imeniacha huru. Ni huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siko chini ya sheria tena. Siko chini ya mateso ya ibilisi tena. Nimeachwa huru. Na wewe tamani kuachwa huru. Mapepo na majini yasikushambulie. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukaa miaka 4 kwenye kanisa analolisimamia Frenki na Chupa, miaka 4 unakuja kuanguka pepo. Inawezekanaje wakati sheria ya Roho wa Kristo Yesu imekuacha huru? Kwa nini uteswe na nguvu za giza? Kwa nini wachawi wakukandamize? Kwa nini hizo ngoma bado zinakuitaita? Tumefundishwa kuhusu habari ya ngoma, mavyakula. Kwa nini unakubali zinakuitaita? Kwani una shida gani? Hebu wapendwa, nikuulize swali. Tuulizane, una shida gani? Ngoma inakuitaita wakati sheria ya Yesu Kristo inatawala na imekuacha huru. Unasahau alipokutoa Bwana. Unamsahau Kristo Yesu alipokutoa. Hiyo ndio shida tulionayo. Tunasahau kazi ya msalaba. Nitasikitika kidogo na nitasikitika pale mtu anapotendewa muujiza alafu atunzi muujiza wake, anauachilia unaendaenda, alafu nguvu za giza zinaingia ndani yako, zinakutesa, alafu unarudi nyuma alimokutoa Bwana. Hebu piga hiyo picha, unagaragara. Bwana anatusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mtu mmoja tukawa tunafanya naye huduma, ni mtu amekaa kwenye wokovu, pepo zinamgaragara, zinamwangusha chini. Nilijisikia vibaya sana, nikasema kwa nini mtu anashindwa kukaa na kung'ang'ania kabisa kusema mimi sitaki kuteswa tena, Sitaki kuanguka. Nakumbuka kipindi nakuja JCC, nilikuwa na mizigo yangu mingi tu, lakini Bwana akaniweka huru. Haleluya. Alafu wakati mimi naombewa, nasema niombeeni haraka nikawaombee wenzangu. Yaani nikisimama kwenye mstari nasema kwa nini niko hapa? Sitaki kukaa kwenye huu mstari wa kuombewa, nataka niombee wenzangu. Siku moja mchungaji Chuku akaniona, nafikiri Mungu ni mwaminifu. Nikaenda kwenye mstari na mimi niko kwenye foleni, akanitoa akaniambia niombee wenzangu. Nilisikia furaha sana, nikasikia amani, nikajua Mungu anajua haja ya moyo wangu ni nini. Haleluya. Nikaendelea kumng'ang'ania Mungu, sitaki kuombewa, sitaki kuanguka pepo. Kuanguka pepo kuna kudhalilisha. Ukianguka pepo unadhalilika. Yule mtu wakati tunamwombea akaanguka, mzee kiongozi akakimbia akazima taa. Yaani ni aibu kuanguka pepo, Mkristo ambaye umemjua Yesu. Kwa nini uanguke pepo? Pepo linakudhalilisha. Alafu bado unakimbilia tena kwenye ngoma, unakimbilia kwenye kipaimara. Ukiona kuhusu habari ya mafuta husikii, ukiona kuhusu habari ya maji husikii. Sasa pepo zinakuangusha, unadhalilika sababu hutaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ukimwona jirani yako anasinzia, mwamshe. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Bwana imeniweka huru. Tamani na wewe sheria ya Bwana ikuweke huru. Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufa kifo cha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa kwa sababu sheria ya Bwana imekuweka huru, ni Bwana amekuita. Lakini kama sheria ya Bwana haijakuweka huru, unakufa kifo cha shetani. Maanake anakupiga na magonjwa, unateswa na nguvu za giza. Kinachobaki ni nini? Ni kufa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako hauwezi ukajengewa sheria hata siku moja, ila Yesu Kristo kwa kuja katika mwili akaweka sheria ya haki ndani yetu. Haleluya. Sheria ya ubinadamu, hata kama ni rais atasimama, hawezi kukusimamia ndani ya mwili wako, ila sheria ya mfalme Yesu peke yake ndio inayoweza kukuongoza wewe, ili mradi ukubali. Lakini kama utakataa, hawezi kukulazimisha. Lazima ukubali Yesu atawale maisha yako, na umwambie Baba, niko hapa, ingia ndani yangu, uyabadilishe maisha yangu, unitetee, sheria yako iniongoze. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Bwana na ikakuongoze kuanzia sasa. Sheria ya Bwana na ikakuongoze kuanzia sasa. Usikubali kuongozwa na sheria ya Ibilisi. Tumewekwa huru. Umewekwa huru. Umewekwa huru mbali na dhambi. Kijana, kwa nini unaruhusu kuuchezea utu wako? Kwa nini unaruhusu kumkubali shetani auchezee mwili wako? Jiulize sana swali hili. Madhara ya dhambi ni mauti. Madhara ya dhambi ni mauti. Utaona unafanya vizuri, unaona wakati unaruhusu, lakini ninakwambia utalia, na kilio chako ni kilio cha samaki. Samaki akilia, machozi yake yanaenda na maji.
Sasa saa hiyo wakati unalia, hakuna mtu anayeona. Unalia, machozi yanadondokea ndani, unalia yanadondokea ndani, lakini uliambiwa, ulionywa. Bwana Yesu na atusaidie. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Torati itatimizwa ndani yetu sisi tusioongozwa na mwili, bali tunaongozwa na Roho. Torati lazima itatimilizwa ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie. Lazima Torati itawale maisha yetu, ituongoze, sababu sheria ya Yesu Kristo imetuweka huru. Tumewekwa huru. Nirudie tena wapendwa, tumewekwa huru. Hatupo chini ya sheria ya dhambi tena. Kama utakubali kuteswa na dhambi, umekataa mwenyewe kuongozwa na Yesu Kristo. Umemkataa. Unaona wewe ni mzuri, lakini wapo wazuri waliopita, tena wazuri kuliko wewe. Wazuri kuliko wewe. Mtu anakuwa mzuri hata kumsemesha unaogopa, lakini wamepita. Unasema huyu aliumbwa au imekuwaje? Jamani, uongo kweli? Wazuri wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wazuri wapo. Sasa mimi nitakushangaa wewe ambaye ni mzuri kupita hao wazuri, maana wewe ni mzuri kwa sababu damu ya Yesu Kristo pale msalabani imekukomboa. Wewe ni wa thamani, wewe ni mzuri sana kuliko hao waliopita. Sasa basi, usiuchezee utu wako, usiuze utu wako, toa mwili wako kwa ajili ya Yesu Kristo. Mama mmoja akawa anasema, mimi nimezaliwa Roma, nimekulia Roma, ninaabudu Roma, lakini sifuati sheria za Roma. Ninamwamini Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Ila najifunza kitu kimoja. Kwa nini, ninanukuu, kwa nini Waroma wanaabudu watakatifu? Wanaamini sana watakatifu, kwamba Mtakatifu sijui Francisco, kuna kina Mtakatifu Antoni. Mtakatifu Antoni anaambiwa kitu kikipotea, aidha umeweka pesa yako mahali haujaiona, utasikia Mtakatifu Antoni, nionyeshe nilikoweka. Wapendwa, usicheke, huzunika, ni shida. Mtakatifu Antoni, nionyeshe nilikoweka pesa yangu. Bwana Yesu atusaidie. Watu watahangaika, watatafuta kilichokuwa kinatafutwa kinaonekana. Mtakatifu Antoni kafanya kazi, maanake kachukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu na atusaidie. Sisi tunasema Roho Mtakatifu, naomba unikumbushe. Mwenzako anasema Mtakatifu Antoni, naomba nionyeshe nilipoweka. Anaona imani yake. Kwa hiyo watu wengine wapo kwenye makanisa, lakini wanajaribu kufikiria hawa watakatifu waliopita wanawezaje kufanya mambo makubwa yakatokea. Kwa hiyo yule mtu akasema yeye yuko kwenye mchakato wa kuchunguza, je, hawa watakatifu wanafanya kazi kweli? Bwana Yesu atusaidie. Na wewe nakupa homework, uende nyumbani kwako ufanye mazoezi. Kama mtakatifu ataweza kukupatia, ujaribu kufanya hilo zoezi. Kama Mtakatifu John Bosco ataweza kukusaidia usitende dhambi, ujaribishe, utembee kabisa. Mtakatifu John Bosco, naomba unisaidie nisitende dhambi. Najua mnacheka, ni kitu mnajua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunachojua ni sheria Ya Roho wa Bwana peke yake ambayo inaweza kutusaidia vyote. Tuendelee. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anayetembea katika mwili, mawazo yake yote yapo mwilini. Anayetembea katika Roho, mawazo yake ni kuwaza mambo ya rohoni. Mchungaji alifundisha, mwalimu wetu wa Sunday school, ukikaa na watu wanaopiga umbea, wanaocheza ngoma, wewe umekufa kiroho. Na neno la Mungu linasema ukitembea katika mwili, wewe unawaza ya mwili. Hautakaa uwaze ya rohoni hata siku moja. Mawazo yako ni ya kimwili mwili tu. Ukitembea ni kimwili mwili tu. Ukikaa ni kimwili mwili tu. Hakuna kitu chochote ambacho utaibisha. Lakini ukiwa wa rohoni, utajenga ufalme wa Mungu. Utasoma Biblia, utaomba, utafunga, utatamani kuombea wenzako, utawatembelea wapendwa wenzako, aliye mgonjwa utamwombea, kwa sababu mambo yako ni ya rohoni. Mambo yako ni ya rohoni. Hautakuwa na muda wa kusengenya, hautakuwa na muda wa kutukana. Unatukana, matusi yanatoka wapi wewe uliye Mkristo? Hasira zinatoka wapi? Unamsengenya mtu, hiyo tabia inatoka wapi kama wewe ni wa rohoni? Acha sheria ya Bwana ikutawale. Ruhusu sheria ya Bwana ikutawale. Bwana Yesu atusaidie. Mruhusu Roho wa Bwana atawale maisha yako. Tembea tu. Kama unaweza kukaa peke yako ukaanza kumjadili mtu, kusema yaani yule mtu ningemwona, ningemuonyesha yani action moja ambayo hatakaisahau. Yaani yule alichonifanyia. Kama unaweza kuyazungumza haya, sema hivi: Baba, niko mbele zako, unayajua maisha yangu, naomba sheria yako initawale. Nakupenda Yesu, ulininunua kwa damu yako ya thamani, nitawale Bwana, damu yako inene mema kwenye maisha yangu. Huku unapika, unatembea, unafua, unafanya kazi zako, unawaza mambo ya kimbinguni mbinguni. Napenda mtumishi mmoja anakuambia, ukiniona hivi niko kimbinguni mbinguni, niko kimbingu mbingu, na wewe ukae kimbingu mbingu. Haleluya. Bwana Yesu na atusaidie. Sheria ya Bwana ikikutawala, hautawaza mabaya ndani yako. Ukiwa na Roho wa Mungu anakuongoza, utawaza mambo ya rohoni tu. Hata mapepo hayatapata nafasi, hata hao wachawi hawawezi kukuonea. Akija mchawi tu tayari Roho wa Bwana anakupa taarifa, amka, kemea hiyo. Na unasema mimi nalala, wewe ni Mungu Bwana tawala. Mchungaji anakuambia kuru ambasada mpaka panakucha. Haleluya. Sheria ya Bwana. Tuendelee mstari wetu wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima. Kwa maana haitii sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nimeruka. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwili ni mauti tu, hakuna kitu kingine. Ukitembea katika mwili, kinachofuata ni kufa. Mtu unaweza ukayatathmini maisha yako wewe mwenyewe tu, unajitathmini, unawaza ulipotoka, maisha yako toka ulipoanza kuyatafuta maisha mpaka hapo ulipo, umetoka wapi, umepitia mangapi? Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi? Kama sio Yesu Kristo kuukomboa mwili wako pamoja na roho, tayari ungekuwa umekufa, sababu shetani hana mema juu yako. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. Mwili hauleti kitu kingine.
Na ndio maana huu mwili ukitaka kwenda kwenye mkesha unakuletea usingizi. Roho yako inatamani kabisa, mwili unakwambia hapana, umefanya kazi, umechoka, unahitaji kupumzika. Hiyo ni mauti. Mwili unakwambia usiende, kuna baridi. Hiyo ni mauti. Ndiyo tabia ya mwili. Leo ni Jumatano, nenda ibadani, roho inakwambia. Mwili unakwambia hapana, ni mbali sana Mlemela. Hiyo ni mauti inakuja ndani yako. Bali nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya roho ni uzima na amani. Roho anacholeta ndani ya mwili wako ni uzima na amani na utulivu na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Nia ya roho ni uzima na amani. Hiyo ndio kazi ya roho. Ndio maana ukimwona mtu ameokoka anapata changamko ndani ya mwili, hata kama ana vifungo, changamko linaanza ndani, roho yake inaanza kushughulikiwa, alafu mafanikio yanatoka nje. Unaona sura yake inabadilika, mwili unaanza kunawiri. Kama mtu anateswa na nguvu za giza, hajafunguliwa, roho yake anachokifanya kwanza, Mungu anashughulika na roho yake. Akisha ishughulikia ile roho yake, madhihirisho yanatokea nje. Ataanza kufunguliwa kidogo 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 kidogo, alafu mtaanza kusema mtu huyu amebadilika, hakuwa hivi. Roho ndivyo atendavyo kazi ndani ya mtu. Ndio maana nakwambia kazi ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana mjadala na wewe, na sasa anafanya kazi kwa kasi kubwa sana, tena kazi isiyoelezeka. Makanisa mengi ya mitume yamejaa watu wengi, wanahesabu makanisa. Leo kanisa gani naanza asubuhi, anawahi, anamaliza saa 4, anakimbilia kwa Gamani, anatoka kwa Gamani, anajua kuhani Musa saa ngapi? Saa 7 anawahi. Kwa Mwamposa saa 12 mpaka saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote anajaribu kufukuzana na kutafuta vitu vya mwili, lakini sheria ya roho ni amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Hawamtaki Yesu, anafukuzana na vitu. Usifukuzane na vitu, mpate kwanza Yesu akutengeneze, na wewe ukubali kutengenezwa. Yaani ukubali kutengenezwa. Akisha kutengeneza, vingine vyote vitakuja. Bwana Yesu atusaidie. Usifukuzane na mafuta. Vitumbua hivi tunavyokula. Mimi juzi siwafichi wana wa Mungu, nikala mandazi. Yale mandazi kila nikila, ndani yangu kunasema sio kawaida. Mbona ya mandazi yako hivi? Yaani nikitafuna nasikia kama mnati, ule mpira wa manati. Nikajikaza nikala, nilikula matatu. Lakini yale mandazi wapendwa, siwafichi, hayakuwa mazuri. Mafuta wanatia mafuta, hata harufu yake haikuwa nzuri hata kidogo. Vitumbua tunavyokula, chemsha miogo kula au kaanga wewe mwenyewe. Shetani anatutendea kwa akili na anajaribu sana kutunasa. Bwana Yesu atusaidie. Vitu tunavyovinunua, watu wanaweka mafuta ili vitu vyao viweze kutembea kwa haraka, wapate pesa. Hataki kujali utu wa mtu, anachoangalia ni pesa. Dada yangu siku akaniambia, lakini mdogo wangu, sokoni biashara ni ngumu. Watu anakuja na mafuta yake anapaka kwenye mkono, unakuta tayari amemaliza gunia la karoti la pilipili. Kamwangalia ndugu yangu akasema, ndugu, ukijaribu unafeli. Lakini nikawaza, nikamwambia, nikikuangalia unataka kujaribu lakini una hofu.
Ukikaa na Yesu hautajaribu. Sasa kule kijijini kwetu wanaokubwa tia maji, tia maji. Kidogo kwa Yesu, kidogo kwa shetani. Lazima watajaribu. Hapa sisi tuna wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Anga la Kilimanjaro limefunga. Manabii wamechukua nafasi kubwa. Baba alipokuja nyumbani, kipindi sijajua, nikajua kweli ni Baba Mungu. Kumbe ni baba anaitwa Yodevi. Baba akaja nyumbani, baba akatuma maombi. Nilivyoendelea kusikiliza, kumbe ni Baba Yodevi amekuja nyumbani. Sasa sijui alikujaje, mimi sijui. Akatuma maombi, akafunguliwa, yupo huru. Nikakumbuka neno la Mungu linasema, msimuite mtu awaye yoyote baba duniani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini watu wanaitwa baba, kiboko ya wachawi. Yaani ni kijana mdogo, lakini baba, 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 we, baba, alafu anakutoza pesa na bado unaendelea kuteswa na nguvu za giza. Kwa nini umuite baba? Kwa nini usimuite baba yako wa mbinguni akusaidie? Unakubali kumuita kiboko ya wachawi baba? Wapendwa, tuwe makini sana, tuwe makini. Watu wanalia, alafu ukimkuta kanisani kwake washirika wametulia, yaani anaongea tu vitu vya ajabu ajabu, watu wanacheka, yaani wanacheka kabisa, wamejiachia. Yaani unaangalia unasema, Bwana Yesu, watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, wanaangamia, wamekosa maarifa, na huwezi kumtoa. Ile roho imemkamata kweli kweli, umwambii kitu. Dada mmoja siku moja tukawa tumekaa naye, ni ndugu yangu katika kabila moja, akaramduka tu, oh, mimi nasali kwa Mwamposa. Eh? Akamwambia, mpendo, kama unasali kwa Mwamposa rudi pale KKKT ukatulie kimya, vikikushinda nifuate, nitakuonyesha mahali sahihi. Kwa nini? Lakini anahubiri vizuri, anafundisha. Nikamwambia, shetani ujigeuza kuwa malaika wa nuru. Usiangalie kufundisha kwake, anaachilia nini ndani yako. Nilisikitika, nikamhurumia. Nikakutana naye akaniambia nakuja. Juzi nikakutana naye nikamwambia, mbona hujakuja? Njoo tuyajenge. Akaniambia nitakuja. Natamani aje, sababu ameshakunywa mafuta, ameshajipaka, na kila wakati anahudhuria, anakimbilia Lutheran, akimaliza kwa Mwamposa, nauli zinapita. Yesu Kristo atusaidie. Ni kwa nini wanakimbizana? Hawamjamjua Mfalme Yesu alifanya nini msalabani. Wangemjua Kristo alichokifanya msalabani, wasingekimbizana na mafuta. Na ni kweli mateso yapo, lakini hata kama mateso yapo, kwa nini ukimbizane na mafuta? Na unapoyatumia mafuta kama hayana msaada, unawaza nini? Njoo kwa Yesu upate msaada. Haleluya! Kaa kwa Yesu utulie. Kuna mateso. Kuna mtu mwingine akiwaza, ikifika saa 12 anaanza kulia, bora angerudisha mchana. Uwezo wa kusimamisha jua ndo hana, lakini kuanzia saa 12 analia, sababu wachawi wanakuja kumkalia. Giza likiingia tu, wazee wa kazi wanaingia, lakini kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya ukuta uliomzunguka, anashindwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya dini itatuangamiza. Using'ang'anie dini, mwangalie Yesu pale msalabani. Kuna mtumishi mmoja ninafanya naye huduma. Yule mama Kweli ana nguvu za giza nyingi sana na ana madhabahu, lakini sasa sababu ya ukuta wa dini yake na sababu ya mahali alipo anashindwa kutoka. Sasa kazi inakuwa ni kwangu mimi, yaani unakemea pepo na wewe tena unalala hapo hapo, maana unasema toka kwa jina la Yesu, yaani kule nje wasisikie. Wapendwa, inachosha sana. Sasa nikamuuliza, sasa hii hali utatembea nayo mpaka lini? Akaniambia wakijua nitafukuzwa. Na ni kweli wakijua watafukuzwa, na hana pa kwenda kwanza. Sasa nikamuuliza nikusaidieje? Niombee tu. Yaani nikamwambia mpendwa, sikiliza nikwambie, mi maombi yatoka kwa jina la Yesu, siwezi. Mimi naweza kusema toka kwa jina la Yesu, alafu kila kitu kinaachia. Sasa akaniangalia na mimi nikamwangalia, nikamwambia amua kitu kimoja, omba ruksa siku moja tupige faya ya kutwa nzima, ili Bwana akukumbuke, ili akuweke huru. Anatafakari anasema sijui kama itawezekana. Nikamwambia sasa anayeteswa ni nani? Nikamwambia ndugu, una vifungo, ndio maana ukipigia simu wakubwa wako wanashindwa kupokea, kwa sababu kwanza wamekuangalia kwenye saidia zao wakajua hawataweza kuombea. Ndio maana ukipiga simu, ukituma message hawataki kupokea. Na ni kweli, siku niliomba na yule mama, siku ya kwanza, siku ya pili, shughuli ikanikuta. Wakati naomba, nasikia sauti inasema, kwa nini uombe na yule mtu? Ile ni mali yetu. Nikasema, Bwana umesema milango ya kuzimu haitanishinda. Umelijenga kanisa lako juu ya mwamba huu, na mwamba huu ni mwili wangu mimi. Toka, achia, toweka. Kila kitu kikakaa. Asubuhi nikamwambia, usipojing'ang'ania utakufa, wenzako watakufaidi. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo inaitwa ngome ya dini. Ngome ya dini, yaani ile dini imemficha ikamweka, ni marufuku kuingia kwenye hii ngome. Sasa mtu kama huyu unafanyaje? Na anapiga mahesabu, anakwambia ni kweli siwezi peke yangu. Nikamwambia sasa, tafuta penyo, omba, jitahidi kutafuta nafasi ili Bwana akukomboe. Namna hiyo unakufa. Alikuwa hawezi kutembea, akitembea anatembea kama bata. Yaani sasa nikamwambia inakuwaje sasa? Niombee tu. Yaani alikuwa akiamka anatembea kama bata, lakini Mungu ni mwema. Niliomba naye vifungo vingine vikaachia, na kule kutembea kama bata pakamwachia kwa maombi hayo yatoka kwa jina la Yesu. Siku moja akajitahidi, ilikuwa Jumapili, nikamwambia kuja saa 9, nikakimbia nikamkuta pale. Amefika, tukapiga fire, tukapiga fire kwa asilimia kubwa sana. Bwana akamweka huru. Lakini alipofika wakamwangalia kwa jicho la tofauti, kwamba wewe mbona umechelewa? Basi sasa kutokana na dini yake imemzingira, imemwekea ukuta. Bwana Yesu atusaidie. Sheria ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya mwili ni uadui. Mwili hautaki kukuachia. Mwili unaleta uadui juu yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Bwana ni kuleta uzima. Ndicho kitu ambacho Mungu Anakitamani mchana wa leo kuleta uzima juu yako. Huo mwili unaleta uadui. Mwambie mwili, sikutaki. Usiruhusu mwili ukakukandamiza. Usiruhusu huo mwili ukaleta, yaani mwili wako usiuruhusu ukakaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana ya mwili kukaa juu yako, tunauona mwili wangu huu hauwezi ukakaa juu yako, ila mimi nitakaa juu ya mwili wangu. Yaani huu mwili huwezi kukaa juu ya roho ya Mungu iliyoko ndani yangu. Mimi ndio natakiwa niupelekeshe huu mwili. Hata kama ukisema naumu, mimi ndio natakiwa niupelekeshe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utakuwa namna gani. Mtu mmoja akasema, hawa bwana hata ukiwalisha hawanenepi. Moyoni mwangu nikasema, laiti ungelijua hatuishi katika mkate tu, katika kula tu, bali katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwingine anataka akuone umenenepa. Mtu akikusifia katika mwili wewe umenenepa, anakuua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umtafute Mungu. Hauwezi ukamtafuta Mungu na ukamuona kwa kula ugali, kwa kula samaki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umtafute Mungu kwa kufunga na kuomba. Umtafute. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Watamuona yeye Mungu. Lazima utie bidii katika kumtafuta Mungu. Lakini mtu mwingine anataka asifiwe. Mpendwa, ukisifiwa, tena mlokole ulioko JCC ukisifiwa, unakufa. Yule anayekusifia anakuua. Na kuhakikishia utaitwa kukemea pepo kwa mtu. Pepo litakuingia wewe. Pepo litakugaragara wewe. Lakini kama upo katika kufunga na kumwomba Mungu, lazima utakaa vizuri kwa Mungu. Tabisha mwili wako. Tabisha huo mwili ili roho yako iweze kuimarika, ili utakapoombewa pepo zisiwepo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Unasali JCC. Ni kweli JCC tunajisifia kwamba tuko vizuri. Hatuko vizuri sababu wapangaji wanatuvamia. Na sisi ndio tunaowaruhusu wapangaji kuingia ndani. Usikubali mpangaji aingie ndani yako. Umekaa kwenye wokovu kwenye miaka 2, miaka 4, miaka 3. Hivi wewe mwenyewe huoni aibu? Yaani huoni aibu? Aibu, yaani ninasema kweli huoni aibu? Hebu ona aibu. Mwana wa Mungu ona aibu. Unakuja kuanguka pepo. Ni marufuku. Ni marufuku kuanguka mapepo. Mkristo, usianguke pepo. Jichunguze, jitathmini. Sema shetani sikutaki. Kataa shetani na kazi zake. Haleluya. Tunaenda mstari wetu. Tunaendelea na anasema kwa maana huu mwili ni uadui wa Mungu. Anasema kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako hautatii sheria ya Mungu hata siku moja. Huo mwili ulionao huo hautatii sheria ya Mungu hata siku moja. Ni wewe mtu wa ndani uutiishe huo mwili, uutiishe huo mwili ili uweze kutii sheria ya Mungu. Maana unaambiwa huo mwili ni uadui mbele za Mungu. Huo mwili ni uadui mbele za Mungu na hauwezi kumtii Mungu. Huu mwili unamtii shetani, ukuongoze ukanywe moja baridi, ukuongoze kwenye uzinzi, ukuongoze kwenye vigodoro, ukuongoze kwa waganga. Ndio kazi ya mwili. Hauwezi ukamtii Mungu. Huyo mtu wa ndani anatakiwa autumikishe huu mwili.
Mwili usikae juu yako, kaa juu ya mwili wako. Haleluya. Kaa juu ya mwili wako, mwili usikae juu yako. Si umeubeba wewe? Huu mwili umeubeba wewe. Kwa kuwa umeubeba wewe, usikuendeshe. Huu mwili hauna tofauti na pesa. Unatafuta pesa yako wewe mwenyewe, unaitafuta kwa jasho, usiku na mchana unahangaika. Lakini cha kushangaza, pesa unaitafuta alafu inakuendesha. Yaani pesa yako inakuendesha, inakupeleka kwenye ulevi, inakupeleka kwenye uzinzi. Umeitafuta usiku na mchana, umebeba zege, umebeba tofali, unapeleka juu, lakini ile pesa inakutumikisha. Pesa haina tofauti na mwili. Mwili unakutumikisha, unakupeleka, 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 na pesa inakupeleka, inakwambia unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Hapana, pesa uipeleke wewe mwenyewe. Pesa uiambie wewe, pesa nitafanya hiki, nitafanya hiki. Wewe mwili unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki. Ni marufuku kukaa juu yako, ingawa mwili nimekubeba. Unasikia huu mwili, sawa wapendwa? Mwili unasikia. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayefuata mwili hata siku moja haitakaa itokee kumpendeza Mungu wake. Atampendeza Mungu aliyeko kuzimu, ambaye ni shetani baba yake. Lakini Mungu aliyeko hai, aliye Bwana wa mabwana, vyote viujazavyo dunia ni kazi ya mikono yake, hatokaa ampendeze, sababu anaufuata mwili. Bwana Yesu atusaidie. Ukiufuata mwili hautampendeza Mungu hata siku moja, maana kazi ya mwili ni mambo ya kimwili. Hautampendeza Mungu hata siku moja, utakuwa kikwazo, ila utakayempa manufaa ni shetani. Shetani atanufaika, atajua na chombo changu kiko sehemu kinanitumikia, na shetani anakuendesha kweli kweli, sababu anajua unatembea katika mwili, anajua huwezi kumpendeza Mungu, utampendezesha yeye, sababu unatembea katika mwili. Usikubali kutembea katika mwili, kubali kutembea katika roho. Sisi tuna mafundisho mazuri kweli. Mimi napenda mafundisho ya hapa, yananisogeza mahali. Mimi maisha yangu yalikuwa ni masaa 12, tena siku ya Ijumaa ndio naona hapo nimefunga, hapo nilikuwa hata sijui kuomba, ila nilikuwa natembea kwa uaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini baada ya kuja hapa nimemwona Mungu kwa viwango vingine. Sasa mimi nitashangaa Kristo uko mahali hapa, alafu unafuata, alafu watu wa Mlemela, yaani wao wamekaa kwenye sufuria la pilau, yaani wao ndo watu wanakula wali na nyama. Sisi mpaka tutoke temboni ukanyage mpaka uje ufike hapo kwanza unafikia kula. Lakini wapendwa wa Mlemela nawaonea wivu. Yaani nyie mpo watumishi wote walioko wachungaji wetu wako Mlemela, natakiwa mjifunze kutoka kwao. Yaani sisi wa kule Timiza tukija, hata tukikuta ibada imeanza, tuwakute nyie wa Mlemela mmeshajaa ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini ndio kwanza watu wa Mlemela mnakuja saa 5, mnakuja saa 4. Taivisha kitu hapo? Si ndio neno linakuja tu linagonga mkaa linamrudia Frank. Likigonga mkaa linarudi kwako. Haupo. Alafu unamlaumu nani? Mchungaji wako anakufundisha. Anaandaa material nzuri. Wewe upo. Unakuja saa 6.
Unakuja saa 7. Siku moja ukikubali kuendeshwa na huo mwili, tutakutana mlangoni. Sisi tunamaliza, wewe ndio unaingia. Mungu nakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ni hamuifuati mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako wewe, nisisemee wingi, anakaa ndani yako wewe, haufuati mwili. Anakaa ndani yako wewe, haufuati mwili. Mambo yako yatakuwa ni ya rohoni, akili zako zitachukua nafasi na Roho wa Mungu atachukua nafasi. Kila kitu kitajitegemea, kila kitu kitakaa sawasawa, sababu unaongozwa na Roho wa Mungu. Hauongozwi na sheria ya mwili, hauongozwi na huo mwili. Bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Bwana Yesu asifiwe. Swali hili najua litakaa muundo wa swali. Bwana Yesu asifiwe. Ila watumishi wa Mungu watajua wao, nimewaachia. Ikiwa Roho wa Kristo hayupo ndani yako, huyo sio wewe, sio wake, au mimi sio wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui neno hili tuliwekeje. Roho wa Kristo, ikiwa Roho wa Kristo hayupo ndani yako, wewe sio wa Kristo. Tunaliwekaje hili au limekaaje? Bwana Yesu asifiwe. Hauna Roho wa Kristo, hauna Roho Mtakatifu, huyo wewe sio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasema kwamba Roho Mtakatifu ametuleta ndani ya nyumba yake. Roho Mtakatifu anatuongoza kuyaishi mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kila kitu. Anaishi ndani yetu. Ndio maana tunaishi maisha matakatifu. Kuna Roho wa Mungu kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akae kabisa ndani. Unene kwa lugha mpya. Upigwe chapa ya Kristo Yesu. Haleluya. Upigwe chapa ya Kristo Yesu. Nitarudi kutamani kujaa Roho kwa upya. Kama Roho wa Mungu hayupo ndani yetu, sisi sio wake. Inakuwaje hii kitu? Lazima tutamani kujaa Roho. Tutamani kabisa. Bwana Yesu natusaidie. Tutamani kujaa Roho Mtakatifu ili huyu Roho tuwe wa kwake. Bwana Yesu atusaidie. Tutamani kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho wa Bwana anazidi kutufundisha kuhusu neno hili. Na mwalimu atatufundisha siku moja. Hii roho inakuwaje? Tunakuwaje sisi sio wa kwake? Ikiwa roho wake hayupo ndani yetu, sisi sio wake. Roho yupi akaeje ndani ili tuwe wake? Roho yupi akaeje ndani ili tuwe wake? Haya ni maswali tunapaswa kujiuliza. Roho wa kutoa pepo, roho wa kuombea magonjwa, roho wa kujua shida za watu, au ni roho yupi ili tuweze kuwa wake? Hilo ni swali ujiulize Na ujijibu wewe mwenyewe. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akikaa ndani yako, huo mwili umekufa kwa sababu ya dhambi. Kristo akikaa ndani yako, huo mwili umekufa kwa sababu ya dhambi. Upo hai, unafanya kazi zako, lakini kwa habari ya dhambi umekufa, sababu Kristo yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya dhambi, mwili wako umekufa, sababu Kristo anaishi ndani. Kristo ndiye anayetusababisha mwili wetu ufe katika dhambi. Ndio huyu Roho anayezungumziwa. Kama huyu Roho ambaye anatusaidia miili yetu ife katika dhambi hayupo ndani, basi wewe sio wa kwake. Haleluya! Sababu mwili wako bado unatumikishwa na dhambi, wewe sio wa Roho. Lakini kama mwili wako umekufa kwa habari ya dhambi, Roho yupo ndani yako na wewe ni wa kwake. Majibu yapo hapa hapa. Mwili wako umekufa katika Roho, sababu Roho anaishi ndani yako. Mwili wako haujafa katika dhambi, Roho hayupo ndani na wewe sio wa kwake. Hayo ni majibu tosha. Na anaendelea kusema Roho wa Mungu yu hai ndani yako na ni wa haki ndani yako. Haleluya! Ukisha kuwa wa Kristo, wewe una haki. Sisi hatujihesabie haki, yeye ndo anayetuhesabia haki, na ndio maana unakuwa na uzima, ndio maana unakuwa na afya, unafanya kazi zako. Kama una nguvu za giza anaziondoa, kwa sababu ameiachilia ile haki ndani yako. Haleluya! Sisi hatujihesabii haki, wana wa Mungu. Kristo Yesu ndiye anayetuhesabia, na ndio maana tunaishi kwa ujasiri, tunaweza kufanya vitu vya kiungu kwa sababu haki yake inatawala maisha yetu, na mwili umekufa katika dhambi, na umemkubali yeye Yesu kuutiisha huo mwili ufe katika dhambi ili aweze kukuhesabia haki katika roho wake. Sikia nikwambie kidogo. Anasema hivi, lakini mtu awaye yote asipokuwa anasema hivi, na Kristo akiwa ndani mwili umekufa. Anasema bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako iko hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Sababu ya haki ndio maana roho yako inaishi. Mtu mmoja akasema, Mungu akiangalia anaona majeneza yanayotembea. Yaani mtu anaishi lakini amekufa, sababu hajaokoka na Roho wa Kristo hayupo ndani. Lakini wewe uliyeokoka na Roho wa Kristo anaishi ndani yako, huo mwili ukafa katika dhambi, Roho wa haki anakupa uhai, unaishi. Na ndio maana mtu ambaye hajaokoka anateswa, anaishi duniani, akikuangalia anashindwa kukuelewa. Akikuangalia kama unakufa lakini haufi, akikuangalia unaanguka lakini hauanguki, sababu roho yako iko hai. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha Na miili yenu hiyo iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Ikiwa Roho wa Kristo, yule Roho wa Kristo anayekaa ndani yetu, anayekaa ndani yako, anayekaa ndani yangu, huyo Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ndiyo Roho anayekaa ndani yako. Alafu anasema hivi, ataifufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Huyo Roho wa Kristo aliye ndani yako wewe. Haleluya. Kazi ya Roho wa Kristo ni kuuisha miili yetu, ni kuuisha roho zetu, ni kuuisha uhai, aurudishe uhai ambao Ibilisi alikuwa ameuiba, uhai ambao shetani alikuwa ameuiba. Hiyo ndo kazi ya Roho wa Kristo, na anathibitisha kwamba yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, mtu mmoja akaenda akauchukua ule mwili, akaenda akamzika Yesu kaburini. Alipomweka kaburini, wakaweka jiwe, wakaulaza mwili wa Yesu. Akakaa kaburini siku 3. Yaani amekufa. Na tunakumbushwa kwamba Yesu alikuja katika mwili asilimia zote za ubinadamu, na alikuwa Mungu asilimia zote. Haleluya. Sasa amekufa, akawekwa kaburini siku 3, akafufuka. Haleluya. Sasa ile roho iliyomfufua Yesu katika wafu, iliyomfufua sasa, neno la Mungu linatuambia ndiyo inayoishi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni ni upendeleo mkubwa sana? Bwana Yesu na atusaidie. Mimi kwangu naona ni upendeleo mkubwa sana. Ile roho iliyomfufua Yesu Kristo ndiyo inayoishi ndani yangu, inayonipa uzima, inayonipa nguvu. Kwa nini nisijivunie Yesu wangu anayenipa uzima? Mtu mmoja akasema, najivunia Yesu mwenye kunipa uweza. Haleluya. Lazima nijivunie, sababu ile roho iliyomfufua katika wafu ndio inayoishi ndani yangu, ndio inayoishi ndani yako wewe. Usikubali kuonewa na nguvu za giza. Haleluya. Usikubali kuonewa. Unalo jina kubwa lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Yesu Kristo anasema hivi tena, Mungu akalikirimia, akalipa heshima, akalipa heshima hilo jina. Ni jina gani ambalo lina heshima zaidi ya jina la Yesu? Popote linapotajwa jina la Yesu, lazima uharibifu utokee. Haleluya. Lazima hizo ngome ziharibike. Uharibifu na pamoja tunapata matokeo sababu ya jina kubwa, jina la Yesu. Alafu ndilo jina pekee tulilopewa. Hakuna jina lingine, hakuna mtakatifu fulani, hakuna mtume fulani, ni jina la Yesu tu. Haleluya. Ndilo jina tulilopewa liwezalo kutuokoa, liwezalo kutuponya, liwezalo kutuweka huru mbali na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yapo mengi, nitawasomea kwa haraka. Naomba fungua kitabu, andika Warumi 8:1 hadi 11. Warumi 8:1 11. Wafilipi 2 7 mstari hadi 10, Wafilipi 2:7 hadi 10, Ebrania 2 mstari wa 17, Ebrania 2:17, Wagalatia 5:16 hadi 18, Wagalatia 5:16 hadi 18, Rumi 6:21 hadi 23, Mathayo 12:34, 35, Mathayo 12:34, 35, Yohana 8:43, Yohana 8:43, Wakorinto wa kwanza 3:16 hadi 17, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 16, 17, Wagalatia 2:20, Yakobo 4:4, 10. Somo langu linasema hivi: Je, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kichwa cha somo. Ila sasa natamani tusome kitabu cha Wagalatia sura ya pili na Yakobo 4:4 hadi 10. Tutamalizia hapa. Mtu aliyepata Wagalatia sura ya pili, naomba nisomee kwa haraka. Wagalatia sura ya pili. Aliyepata nisomee. Wagalatia sura ya pili mstari wa 20 unasema hivi: Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya! Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai